Bongo Trendy TV.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Latifa, natokea Sinza. Hapa mbele yangu mpo ofisini kwangu inayoitwa Paradise Trend. Tuko hapa na brand ambassador wetu anaitwa Gigi, nadhani wote mnamfahamu. Hivyo karibuni.
Sawa, niwakaribishe na mimi eh? Jamani, naomba mumsamehe kidogo bosi wangu, sio muongeaji, ni very very mpore. So like nitamaliza hilo swala afu mtamia kwenye maswali, si ndio? Mimi naitwa Gift Stanford almaarufu Gigi Money. Ili hapa ni duka la rafiki yangu, bosi wangu anaitwa Latifa as she say. Linaitwa I mean sorry, linaitwa Paradise. Paradise mnajua obviously it's all about luxury. Paradise Trends. Kanichagua, ana sababu zake binafsi, lakini aliniambia ni mrembo, unapendeza sana mitandaoni. So akaona na mimi niende nikawakilishe na duka lake pia kwenye urembo. So mko hapa, nimewaomba mimi na ndo mnanitambua ndugu yenu. Nilikuwa tukwambia tu wale wanaonichukia kwamba nina ugali mwingine waendelee kuniloga, kwao nimelipwa. Lolote mnaweza mkaendelea. Mimi nashukuru sana Tifa na nitalitumikia duka hili ndani ya mwaka mmoja. Mengine nawachia nyinyi. He, makubwa leo nimefurahi. Hamna maswali?
Hongera.
Ah, ningeshtuka.
Pengine huu mkataba ni wa muda gani?
Kwanza kwa sababu si ni wasichana, lakini pia nina mikataba yangu na misimamo yangu. Ni ndani ya mwaka mmoja kwanza. Sijajua akipendezewa na utangazaji wangu ataongeza, sababu nina maduka nafanya nao kazi mpaka miaka 9 sasa hivi na product nyingine ya.
Okay. Sawa, vigezo ambavyo huwa unavikubali ili uwe brand ambassador kampuni fulani ni vigezo vipi na vigezo ambavyo pengine na
Uwe na hela. Mwenzangu uwe na hela. Mimi mwenyewe shoga yangu tu ana hela. Kwa hiyo najua ni mtu kitu. Kwa hiyo napenda mtu mwenye hela. Masha angekuwa hana hata hela, mimi singekuwa shoga yake. Nimeangalia shoga mwenye hela. Si unaelewa tu paka hapo. Kwa hata huyu tajiri yangu, kutoa tajiri yangu ni rafiki yangu ana hela. Kwa hiyo unanielewa mimi vizuri. Yaani mimi kama una hela sikuthamini baby. Mimi mwenyewe nikiwa sina hela sithaminiki. So uwe na hela, alafu ujue unemchukua anaitwa Gigi, lakini hapo mbele kuna hela, money. So wewe umeelewa. Sawa.
Yeah, Gigi.
Okay, Gigi, umesema kwamba huwezi kuwa na rafiki ambaye hana hela na hapo umepewa mkataba. Swali ni kwamba ni kiasi gani ambacho ameweza kukupa CEO wa Paradise Trend?
Unanichokonoa.
Eh?
Unataka wanaodai waje nyumbani, lakini
Gigi, si una hela?
Masha kanisaidia kujibu. Umenielewa? Msinifanyie hivyo. Okay, sawa. Naweza nikasema kiasi chonipa ni zaidi ya milioni 10. Tuseme hivyo. Ni zaidi ya milioni 10. So kama unahisi ni 20 sawa, ni 100 sawa, lakini ni zaidi ya milioni 10 kwa sababu ndani ya mwaka mmoja mimi kuposti tu posti moja, yani hata kama matangazo ni milioni. Utajua mwenyewe unatangaza mziki, unatangaza maziwa, unatangaza sidilia, unatangaza sugar, unatangaza nyanya, tunadili hapo. So kazingatia brand yangu, kazingatia vigezo vyangu. Ndani ya mwaka mmoja tutawezana bibi, maisha magumu we. Wewe.
Okay, Gigi, kabla tujaingia ndani kwenda kuangalia duka linahusika na nguo za design gani, labda ungeweza kuwajuza wale ambao mashabiki zako ambao wanakufuatilia and stuff like that kwamba inahusiana na nguo za design gani maybe.
Nguo zinazohusika sana sana kama tulizozivaa kwanza. Tukisema nguo tulizozivaa, mavazi haya, ili vazi kikweli mimi siku hizi nimekuwa na heshima. Ila ili vazi ni very nyeti. You know, and nikisema very nyeti, I don't want to put you in trouble. I don't like trouble, you know. Nowadays I'm very okay. Ila ili duka linahusika na mtu yoyote. Kuna mavazi ya usiku, kuna mavazi ya party, kuna mavazi ya bichi, kuna mavazi ya ofisini, kuna mavazi ya mlimbwende, kuna mavazi ya modo, na pia kuna viatu, kuna pochi. Ni duka ambalo ukiingia kama umetoka kufanya makeup, unafanya vitu vyako vyote. Unapata cheni, unapata pochi, unapata kiatu. Kitoka hapo unapata na unachokitaka, kama ni danga, ni mtu, ni kazi, maisha yanaenda.
Sawa. Gigi, umesema pengine mikataba ambayo unaingia hivi sasa milioni 10, milioni ngapi, pengine inakufanya uwe na maadui baadhi ya watu kukuchukia baada ya kupata majuzi makubwa sana.
Of course. Inaweza ikafanya watu
Yaani ama madili ambayo unayapata hivi sasa milioni 10 ni pesa ndefu, inakuchangia ama inapelekea baadhi ya watu kukuchukia.
Na kuona kwamba why.
We wananichukia tangu niko tumboni, wanasema atazaa Chiba, atazaa kiwete. Kwa mtu ananichukia kwa sababu napata hela, obvious alikuwa haita kabla sijazaliwa, anawachukia wengi, umenielewa? Mimi ukinichukia tangu sina hela mimi nachukiwa. Na sijui hata naenda wapi. Kuna muda nauli tu sina, mtu ananichukia. Na yuko serious na chuki zake eti. Hebu jiulize wewe mwenyewe. So kuchukiwa kwa sababu una kitu is obvious, kwa sababu mtu ambaye hana hela, roho mbaya ndo inazidisha umaskini. Ukiwa unamsifia mtu ambaye ana hela, Mungu anaweza akakubariki na ukawa yeye. So kama kuna yote ananichukia ndugu yangu, keep it, afu usiache. Ukiacha maana naishi kwa shida. Keep hating me, kwa sababu chuki inasaidia sana kwenye mafanikio. Anayemchukia mtu anajizibia riziki, anamkabidhi mwingine. Kwa hiyo akinichukia mimi nazidi kubarikiwa. Asanteni kwa chuki zenu, ila upendo na ufio pia.
Okay, sawa. Gigy Money ni mtu ambaye ukimwonyesha chuki lazima akuchane, hawezi kukaa na kitu moyoni.
Of Konga.
Okay, sawa. Hii pia imepelekea baadhi ya washikaji kuwapunguza kwa sababu hawapendi kuachana ukweli.
Mimi hata siwaambiagi kwa washikaji zangu kwa sababu hawataongea na mimi tena. Naenda nao tu wanavyotaka. Kwa sababu kama mtu unamuoa rafiki yako, si kwamba akosei, si kwamba yuko perfect, ila tu unaangalia kwamba urafiki hapa yuko kwenye situation gani. Anataka ushauri hataki. Ila mtu ameweza nikamchana ukweli, ni mtu ameweza nikakutana naye leo afu tukutane tena maisha yake yote. Nakupa fact, tunaondoka kwa sababu I just feel like I'm an angel sometimes. Ila marafiki hao wanajipunguzaga wenyewe wivu, hamna mambo ya mengine, ni wivu tu. Hatupendanagi wanawake. Ila mimi nampenda Tiffah, bosi wangu ana hela. Nyinyi usisikize maneno yangu, hao ni marafiki, wewe ni bosi wangu. Back to the point.
Okay, sawa. Kuna swali sawa kumuuliza Tiffah. Ni vigezo gani ambavyo ulimwangalia Gigy anavyo ukasema yes, ngoja nifanye kazi na Gigy, japokuwa licha kuwa Gigy ni brand ambassador makampuni mengi, lakini akasema this time inabidi namhitaji Gigy kwa ukubwa wake na jina lake.
Dili naye.
Kitu gani ambacho uliangalia sana?
Cha kwanza anapendeza. Cha pili ni mtu ambaye ana trend kubwa Instagram, so atasaidia duka letu kwenda mbele. Yes.
Okay, sawa, nice. Gigy, sorry, umetoa ngoma nzuri sana.
Sheria
Sawa, lakini ngoma yako imezua attention
kwa nani? Kwako. Wow, thank you.
kwa baadhi ya watu wanasema kwamba just wamecopy, sijui walisample na nini.
Kama kukopi nini?
Kuna mrembo ama model Miriam Odemba na something like
Kaongea hivyo straight kwamba Gigy amekopi nyimbo ali. Nielezee story nzima.
alisema kwamba Masha alienda alimsikisha nyimbo Masha.
Masha yuko, sitaki nimuite hapa na interview imuhusu ndugu yangu, unamjua.
Sawa, speak about hiyo ngoma, pengine labda hizo story ambazo tunazisikia kwamba kuna mtu alirudisha ngoma.
Odemba ni mtu mzima sana, naweza nikasema kwa sababu interview inahusu Paradise Trends na inahusu mimi na mafanikio yangu na Mungu alivyonibariki. Yeye mwenyewe kuniongelea mimi kwa sababu anaona nimebarikiwa. Kwa nini asimuongelee mtu mwingine huko? Nisitaje majina kwamba wengine hawajabarikiwa. Kwa nini asiongelee mtu mwingine aniongelee mimi? I'm blessed, I'm someone, you know. Ila mimi nachoweza kumshauri Odemba, aanze kuona therapist wamuangalie akili. Ni mtu mzima sana unajua. Hata kumjibu mamako unaona aibu. Unaona mama hapa labda hajanywa dawa zake za bipolar sababu magonjwa yapo. Afu kakaa sana nchi za nje, baridi inaumiza hapo. Kwa hiyo mimi sijui kama anajua anachokifanya. Nikisema niongelee nyimbo, mimi nyimbo naipenda Segere. Ile ni Segere bro, nimezaliwa Temeke, si unanielewa? Temeke unajua Segere? Wewe mwana wapi unajua? Wana Segere tuna swali letu unaijua. Ishakuaga kwenye akili yangu na nikiwa studio kitu kikija, sababu umefanya, that doesn't mean can stop me. So kuhusu siwezi kuogopa hata kumtaja jina Mariamu Odemba. Sijui ni Maria, anaita Miriam, ni Mariamu. Mariamu Odemba. Hivi yeye ni mtu mzima sana. Mimi ni mtoto mdogo sana. Alafu kuna vitu akivifanya atumia IQ yake anapoongea na media, anaongea na mtu ambaye akiweka video yake hapa na hapa, mimi na milioni ana 3,000, si unaelewa? So she just trying to use my name to get attention, lakini it's not fair. Nikienda reality sio sawa. Masha hawezi kuchukua nyimbo ya Miriam akaniletea mimi. Umenielewa? Yaani alafu hatuwezi kwamba tumeibiana nyimbo alafu tumeitoa siku moja. Hiyo haiwezekani kwamba yani wewe mimi na wewe tu tutoe nyimbo siku moja alafu tumeibiana. Au kwamba mimi nilirekodi siku hiyo hiyo ikawekwa sawa siku hiyo hiyo ikamixiwa siku hiyo hiyo alafu nikasikia wewe ndio una shoot nikaenda. That doesn't make sense. Inabidi atumie akili. Alafu mimi nyimbo nimeilipia ile mtu kaniandikia na nimekaa naye from the scratch. Ni mtu mzima, naomba nirudie, muheshimu hilo. Kwa umri na uzee vinaambatana na utoto. She must be a baby. Baby, I'm sorry, you need to check your IQ. I'm Gigy though. I can't steal from her. Bora nimwibia hata nani huko mapiano. Namuibia. Hivi kaanza kuimba lini? Si juzi. Ni mrefu kuliko boyfriend wake. Angalia tu akili. Bye. Niuze swali jingine.
Sawa, pengine ukubwa uliokuwa nao, Kuwa miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa
Bongo Trendy TV.